Na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka juu, kinatoka kwa Mungu. Kila kutoa kuliko kwema, kila kitolewacho kilicho kamili. Kuna wale watu ambao wanasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Lakini Biblia inasema kila kitolewacho kilicho chema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka juu. Mungu hatoi na kutoa. Mungu hatoi na kutoa. Mungu akitoa ametoa. Kwa sababu anasema kila kitolewacho kilicho kamili, kila kutoa kuliko kwema kwanza, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu. Maanake Mungu anatoa kilicho chema na anatoa kilicho kamili. Kwa hiyo changamoto unazopitia hazitokani na Mungu, kwa sababu kila kutoa kuliko kwema na kitolewacho kilicho kamili kinatoka kwa Mungu. Kinyume na hapo, hicho kitu hakitokani na Mungu. Sio mpango wa Mungu wewe upitie katika changamoto. Anasema Mungu ananifundisha. Mungu hahitaji kukufundisha kwa kutumia changamoto ili uweze kutoka katika hizo changamoto. Mungu anakufundisha kwa kukuonyesha wema wake. Mungu anakufundisha kwa kukuonyesha wema wake kwako. Na ndio maana Mungu alikufa kwa ajili ya mtu mwenye dhambi ili aweze kumuokoa mwenye dhambi. Hakusema kwamba nimwache ajifunze, lakini yeye aliamua kufa kwa ajili ya huyo mwenye dhambi ili aweze kumuokoa mwenye dhambi. Kila kutoa kuliko kwema, kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Anasema hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka, kwamba Mungu hana tabia mbili, kwamba leo atakupa kesho akabadilika, kwamba kwa sababu ulifanya moja mbili tatu, amekupa leo mtoto. Mtu alikuwa hana mtoto, amemwomba Mungu mtoto, amepata mtoto, baada ya miezi miwili mitatu mtoto amefariki. Anasema kwamba Mungu amemchukua yule mtoto kwa sababu sikutoa zaka. Kwa sababu sikutoa zaka, Mungu amemchukua mtoto. Anasema Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka. Mungu akishakupa amekupa. Huu ndio uhakika wa neno la Mungu, kwamba hana zile mood swing, kwamba leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Sometimes yes, sometimes no. Huwezi kuhusiana na mtu wa muundo huu. Mungu ni Mungu anayeeleweka, sio Mungu asiyeeleweka. Hakuna upande wa pili wa Mungu. Watu wengine utasikia unamwongelea Mungu katika upande mmoja. Ukimfundisha kuhusu wema wa Mungu anasema unamwongelea Mungu katika upande mmoja, hujui upande wa pili wa Mungu. No, Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka. Hana upande wa pili. Mungu ni mwema always, siku zote. Hiyo ndio tabia yake ya Mungu, habadiliki badiliki. Anasema hana kivuli cha kugeuka geuka, habadiliki badiliki. Haleluya, haleluya. Habadiliki badiliki. Mungu ni mwema always, always, always. Lazima ili liingie sana katika ufahamu wako ili uweze kumjua Mungu. Ili uweze kumjua Mungu. Sasa tuangalie mfano wa mtu mmoja. Tuangalie mfano wa mtu mmoja ambao watu wanamtumia sana kuelezea hii tabia ya Mungu, kwa sababu watu wanahitaji sana kuijua tabia ya Mungu. Tuangalie mfano wa Ayubu. Tuangalie mfano wa Ayubu.